Habari ya saizi, mtazamaji, msikilizaji, popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba neema ya Mungu imekuacha kuwa na uhai tena leo kwa sababu ya kuendelea kusikiliza neno lake. Kabla sijajitambulisha, kabla sijaendelea, naomba unyenyekee kwa muda mfupi tu tuombe. Ninakushukuru Baba kwa sababu una makusudi makubwa sana kwa ajili ya maisha yetu, na ndio maana umetupatia vipawa ili kila mmoja awe msaada kwa mwingine. Karibu katika somo la leo, ukubali kwamba yale uliyoyakusudia yaingie katika vichwa vya watu wako na kuwatengeneza ili kutoa mwanga wa neno lako, ni katika jina la Yesu, amen. Nianze na shukurani. Shukurani zangu ni kwamba video ya kwanza ile ambayo ilikuwa ya kujaribu kukuonyesha nini ambacho kilitokea miaka 2 iliyopita na channel yetu ikawa kama vile haiendi, na sasa tumerudi tena, na nikakwambia kwamba kila wiki tutakutana hapa na tutakuwa tumepata video mpya. Ninakushukuru sana kwa sababu umeipokea vizuri ile video, na nimeona kuna namba kubwa ya watu ambao wamekuja kujiunga kwenye channel yetu na watu wameiangalia video, imepokelewa vizuri. Kwa hiyo taarifa kutoka YouTube zinasema kwamba watu wa Mungu mmeonyesha kabisa haja kwamba tutakuwa pamoja katika kuendelea kujifunza na kuendelea kupata mwanga. Mungu awabariki sana. Najivunia nyie, najivunia wewe, hasa wewe ambaye unaangalia video hii kwa leo, na kuhakikishia kwamba utaendelea kubarikiwa sana tena sana. Na leo tumekuja na mwingilio kwenye somo letu kubwa, na mwingilio wa leo unasema kwamba jinoe upate kufanikiwa. Kama ulivyoona hapo, tumekwisha kuandika jinoe upate kufanikiwa. Nianze na kukupa mfano. Kuna watu wawili ambao walikuwa wanalima, kila mmoja kwenye shamba lake, na mmoja alikuwa anatumia muda mrefu kunoa upanga, anaenda kufanya kazi na upanga ulionolewa. Mwingine anatumia muda mrefu kukata miti, anaenda kukata miti na upanga ambao haukunolewa. Unafikiri kwamba nani angefanya kazi kwa ubora na kwa muda mfupi zaidi? Yule ambaye alikuwa ananoa upanga alitumia dakika 30 mpaka saa moja kunoa upanga, lakini akatumia dakika hizo hizo kukata miti mingi sana katika shamba. Huyu ambaye upanga wake ni butu alienda muda, aliamka mapema, lakini akafika mpaka saa 6, saa 7 bado kabisa hajakata miti mingi. Shida ni nini? Kwa sababu kuna mmoja amepoteza muda wake katika kunoa, mwingine amepoteza muda wake katika kukata. Sasa wapi ambapo ndipo sehemu ambapo mtu anatakiwa apoteze muda zaidi katika kunoa na katika kufanya kazi? Hiyo ni moja kati ya siri kubwa ambazo naenda kukuonyesha leo, na uanze kujiandaa, kwa sababu katika channel hii ninakuhakikishia kwamba kuna video 5 ambazo nimekuandalia kuanza hii ya kwanza. Utakaposikia kila moja, zitakapotimia 5, utahakikisha kwamba kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yako. Sasa ndio maana nimekuja kukuandaa ujiandae kwa ajili ya mafanikio. Mafanikio ni ya kiroho na kuna mafanikio pia ya kimwili, na ningetaka ujinoe kwenye maeneo yote hayo. Nianze na kitabu cha Yohana. Nianze na kitabu cha Yohana, Yohana watatu, Yohana watatu, Yohana watatu sura yake ya kwanza. Tumezoea sana kusoma huu mstari wa pili na nitausoma tena, lakini mimi nitakuwa nakaa sana kwenye mstari wa 3 na wa 4. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa neno la Mungu linatambua kabisa kwamba kuna maeneo tofauti ya kujinoa. Wameongelea Afya. Ukisikia afya, mara nyingi wanaongelea afya ya mwili, lakini wanasema mafanikio pia ya roho. Ina maana pia kuna afya ya roho. Hilo ni eneo pia la kujinoa. Sasa mstari wa 3 unasema hivi: maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Kwenda katika kweli. Mstari wa 4, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Wow! Kwamba mwandishi wa kitabu cha Yohana anasema, Yohana wa tatu, niseme ni waraka, anasema kwamba furaha yake ni kuwaona kwamba watoto waliowalea katika Kristo wanaenenda katika kweli. Na mimi sina furaha nyingine isipokuwa kukuona wewe unaenenda katika kweli. Unapata mwanga wa neno ambao unaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba giza la maisha yako linaondoka. Na ndio maana ninasema kwamba endelea kuwa hapa kwa sababu giza litaondoka. Kwanza, kitabu hichi kinatutambulisha kwamba kuna maeneo makubwa mawili ya kujinoa. Eneo la kwanza mwili, eneo la pili roho. Tambua kabisa uwepo wa mwili, tambua pia uwepo wa roho. Unatakiwa uvitambue hivyo vitu viwili. Wanadamu wengi wanabezi sana kwenye mwili. Ukiona biashara zinazofanyika ulimwenguni, elimu nyingi ambazo watu wanatoa ni mwili, mwili, mwili. Ndiyo, sio vibaya, kwa sababu ni kiungo muhimu sana katika mafanikio yako, lakini sio hicho peke yake. Kuna kitu kingine cha kuangalia. Weka pia uwiano kati ya mwili na roho, kwa sababu wamesema ufanikiwe pia katika roho yako. Na kama ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Mungu alitengeneza kwanza mavumbi akayafanya mwili, baadaye akapulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo mwili haukusimama bila pumzi ya uhai ambayo iliwekwa humo ndani. Chukua hicho kwa makini. Bila pumzi ya uhai mwili umenyamaza, umekufa hapo, haujasimama. Alafu fikiria pia kwamba pumzi haikuwekwa patupu, iliwekwa ndani ya roho, ndani ya mwili. Kwa hiyo pumzi, au niite kwa lugha nyingine roho, inapokutana na mwili ndio wewe. Kwa hiyo sisi tuna neema. Ngoja nikwambie neema yenyewe. Malaika wanaweza kuenjoy maisha ila kiroho tu. Hawawezi kula, hawawezi fanya mambo mengine ambayo sisi tunafanya, lakini sisi tunaweza kuenjoy maisha kiroho na tunaweza kuenjoy maisha kimwili. Sijui kama umeiona hiyo neema ya kipekee ambayo Mungu ametupendelea. Ndio maana akaanza kutengeneza kwanza mtu wa mwili, baadaye akampulizia pumzi. Biblia inasema kwamba huyo mtu ndo akawa nafsi hai. Yaani wewe ninayekuona hapo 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 unaponisikiliza, wewe una sehemu ya uungu ndani yako ambayo ndiyo roho yako, alafu na sehemu ya mwili pia. Yaani wewe ni mwili na ni roho. Na ukitaka kufanikiwa lazima unoe vitu vyote hivi viwili, lazima uvinoe. Bila kutambua hayo, bado utakuwa unapiga mbio kimaisha, lakini hauendi popote. Ndio maana kuna watu ambao wana pesa. Wengi wanafikiri kwamba mafanikio ya maisha ni pesa. Wana pesa, wana pesa, wana pesa nyingi. Hayo ni upande wa kimwili, lakini hawana furaha, hawaenjoy, hawana raha ya kufurahia kile ambacho wamekizalisha, kwa sababu labda wana matatizo katika mtu wao wa wapi, katika mtu wao wa ndani. Ndio maana ninakwambia jinoe. Katika mfululizo wa masomo haya tutaendelea kujifunza namna gani unaweza ukajinoa na kwa nini ninakwambia ujinoe ili upate mafanikio. Nataka nikupe mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa na kompyuta yake na alikuwa anaichaji. Baada ya kuharibika wakabadilisha vyombo vile, na walichukua kwenye sehemu ya kuchajia wakaweka wanaita system de charge, Kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa, samahani, mimi lugha yangu ya kisayansi ni Kifaransa. Nyie ambao mmezoea Kiingereza mtaendelea kunisamehe, wakati mwingine nitakuwa hata na tafsiri kwa Kiingereza. Sasa wakaweka system de charge ambayo haina uwiano na ile kompyuta. Walipokuja kuchaji ikazalisha umeme vibaya, alafu ile umeme ukapita kwa njia mbaya ukavimbisha betri ya kompyuta. Baada ya betri ya kompyuta kuwa imeharibika, mwenye kompyuta alichukua betri akaondoa akaweka nyingine, lakini tatizo liko pale pale, akaweka ya pili, tatizo liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna vyombo ambavyo vimefungwa visivyowiana. Ndio maana mara nyingi huwa nawahurumia waganga. Mtu anaweza akawa na shida kwenye ulimwengu wake wa roho, mtu wake wa ndani, mtu wake wa rohoni akawa na shida, alafu hiyo shida ikaathiri mwili. Shida ya rohoni inaathiri mwili. Kwa nini? Kwa sababu roho na mwili sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi pamoja. Sasa huyu mtu akishakuwa na shida kwenye rohoni kwake, hii shida ikaathiri mwili, mwili ukapata tatizo, lile tatizo mwili ukaugua. Ukiupeleka mwili hospitalini, waganga wanashughulikia mambo ya mwili kwa sababu hawajui mambo ya rohoni. Wanaposhughulikia mambo ya mwilini, ugonjwa unakosa tiba kwa sababu una asili yake rohoni. Mwili umepokea tu, umepokea matatizo ya kutoka rohoni, kwa sababu roho na mwili wanafanya kazi pamoja. Mganga anasema huu ugonjwa hautibiki, wanasema maladie incurable, hautibiki kwa sababu uwezo wake wa kutoa suluhisho unaishia mwilini. Sasa suluhisho za kiroho zinatoka wapi? Ndio maana ninakuomba uendelee kukaa pamoja nasi katika channel hii. Kwa hiyo unapopanga kujinoa, noa mwili wako, noa roho yako. Hicho ndicho ninachokuambia. Kwa maana usipojinoa utakuwa unafanya kazi kwa nguvu. Ngoja nikwambie kitu, naomba unisikilize kwa makini. Sio wale wanaotumia nguvu nyingi ndio wanaofanikiwa maisha. Iwe katika kufanya kazi. Usifikirie kwamba unafanikiwa sana kwa sababu unakaa muda mrefu ofisini. Wala usifikirie kwa sababu unakaa muda mrefu shamba ndio unafanikiwa. Sikatai kanuni ya kufanya kazi kwa bidii, lakini akili lazima zifanye kazi. Lazima roho yako nayo uichukulie muda wa kutosha, uinoe vya kutosha. Ukifanya hivyo vyote ndo unafanikiwa. Naomba uende kwenye Biblia yako usome andiko moja kwenye kitabu cha Mhubiri. Chukua Biblia yako hapo hapo ulipo usome kwenye kitabu cha Mhubiri. Kuna kitu kimoja muhimu sana hapo ambacho utakiona na utamshukuru Mungu kwa neema yake, na kwa nini hizi nondo ziko kwenye Biblia lakini watu hawazioni. Na ndio maana mwanga wa neno ungetaka kwamba utumie nafasi kujinoa na kuiliangalia neno jinsi linavyokutengeneza uwe bora. Soma Mhubiri sura yake ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Sijui kama unataka nirudie tena, ngoja nirudie ili unisikie vizuri. Uchukue pia Biblia yako usome. Iwapo chuma hakipati na wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Hekima gani? Anasema kwamba unaweza ukatumia nguvu kama unatumia chombo ambacho hakikunolewa, shoka butu au upanga butu, kuangusha mti ni kazi kubwa. Tumia hekima. Hekima ina maana tumia muda mrefu kunoa, noa, jinoe, alafu unaweza ukapambana na maisha kirahisi. Watu wanakuambia maisha ni mapambano, umesikia hayo sana. Oh, maisha ni vita, sijui maisha nini. Mimi nakwambia kwamba sijakataa hayo maneno, lakini maisha ni rahisi sana.
Kuingia mbinguni ni rahisi sana kuliko jinsi unavyoweza kufanya ili uangamie milele. Siri ni nini? Jua kujinoa. Tumia muda kujinoa. Na unapojinoa, ninarudia tena, mwili na roho. Kwa sababu mwili na roho si kitu kimoja, viko tofauti, lakini vinafanya kazi pamoja. Sababu ya pili, mwili na roho kila kimoja kina athiri kingine. Ukilemea kimoja utapata matatizo kwenye upande mwingine. Ukilemea mwili utapata matatizo kwenye upande wa roho. Ukilemea roho utapata matatizo kwenye upande wa mwili. Lazima uweke uwiano. Alafu sababu ya tatu, Mungu ana mpango wa kuokoa vyote viwili. Ana mpango wa kuokoa roho, ana mpango wa kuokoa mwili. Ndiyo maana ninakwambia umefanya kazi vya kutosha, simama kidogo. Anza kuchukua mbinu za kujinoa kuanza leo. Hii ndio message ambayo naenda kukuachia leo, kwamba njoo kila siku, kila wiki, njoo kwenye channel hii uje uchukue mbinu za kujinoa kila siku. Njoo uchukue mbinu za kujinoa. Unajinoaje sasa? Unanoaje roho yako? Unanoaje mwili wako? Hiyo ndio nimepanga nikuwekee kwenye video inayofuata. Usikose kabisa. Njoo uji, yani uanze kujua, na utakapojua kujinoa utaona mambo ni rahisi. Mambo ni rahisi sana. Mimi unayeniona kwa umri wangu huu, kama jinsi unavyoniona hapo, nimetumia muda mrefu sana kufanya kazi za nguvu. Nimetumia muda mrefu sana kufikiri kwamba nguvu ndio inaweza ikanisaidia kutoboa maisha. Lakini nimekuja kugundua kwamba kuna siri. Maisha yamewekwa kwenye sheria. Haya maisha Mungu ameyaumba kwenye sheria, na sheria hizo ni nondo ziko kwenye maandiko matakatifu, na ni siri ambazo mtakiwa uzigundue kila siku. Ndio maana ninakualika. Nimekuahidi video 5. Utakapoangalia kila moja utabarikiwa, utakuja kumshukuru Mungu. Neno la mwisho nikwambie, umewahi kufikiri kwamba duniani leo kuna zaidi ya watu bilioni 8, wanasema bilioni 8.2, lakini bado wewe ukazaliwa katikati ya hao bilioni 8, au mtoto mwingine leo amezaliwa. Kwa nini Mungu aruhusu mtu mwingine azaliwe wakati kuna bilioni 8 tayari ambao wanaishi? Ina maana kila mmoja anayezaliwa ana kitu tofauti ya wale bilioni 8 wengine ambao tayari wanaishi. Wewe hapo una kitu cha tofauti ambacho hakipo ndani ya bilioni 8 wengine tayari ambao wanaishi. Sasa kwa nini kile ulicho nacho hakijaonekana? Kwa nini huja impact ulimwengu wako pale ulipo kwa njia yoyote? Ni kwa sababu unatumia njia zisizokuwa bora. Ni kwa sababu hauna makali, haukujinoa. Umeanza kufanya kazi, yani ni kama unachukua panga alijanolewa alafu likaanza kukata. Nguvu nyingi zinatumika, ndivyo mhubiri alivyosema. Anza kujinoa. Unaweza kujiuliza, channels hizi zimekuwa nyingi sana YouTube. Kwa nini Mungu akakusudia kwamba Mwanga wa Neno nayo iwe kati ya zile maelfu au mamilioni ambazo tayari zipo? Kwa sababu Mungu amegundua kwamba kuna mchango ambao Mwanga wa Neno utautoa ambao haupatikani kwenye chaneli zingine zote. Hizo zingine zote zimeshachangia kila moja, na baada ya Mwanga wa Neno Mungu bado ataruhusu zingine. Kwa hiyo ukikaa hapa kuna mchango wa kipekee ambao utaupata labda ambao bado hujawahi kupata kwenye channel nyingine. Ninakusii udumu hapa. Share pamoja na mwingine. Naomba ujiunge, ucomment, ulike, na download pia video, na utaendelea kutuchangia kuhakikisha kwamba message hizi zinawafikia watu wengine. Wengine ni samani, ni message za neno la Mungu ambazo malengo ni kuhakikisha kwamba ukweli na mwangaza wa neno la Mungu unawafikia watu popote pale ulipo. Jinoe, usijiache jinsi ulivyo.
Na ili uchukue mtindo, njoo kwenye video inayofuata, nimekuandalia tano, alafu hautasikitika. Mungu akubariki, uwe na neema ya Kristo.